Ĩtheragia mehia biũ.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord again. God is good. And all the time. That is nature. Mungu ni wa ajabu na miujiza. Hallelujah. Nimeokoka mbele yenu siku ya leo. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu na ninamtegemea, ninamtumainia na sibadilishi. Hallelujah. Kwa wale hamunijui, naitwa Wangu Gitia na namtumainia Bwana. Amen. Tuendeni katika neno la siku ya leo ambayo tatoka kutoka Waefeso mlango wa pili. Haleluya. Waefeso chapter 2. Na brother wa Kiswahili, Mswahili kama umefika mbele ama wa Kikuyu. Sorry. Kuanzia mwanzo. Haleluya. Waefeso kuanzia mwanzo chapter 2.
Ona inyuĩ-rĩ, Ngai nĩatũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ, o roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Ona ithuĩ ithuothe kwĩ hingo twatũire hamwe na andũ acio twathagwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ ona magecirio nĩ ngoro. Ona ha ũhoro wa kĩmerera-rĩ, twarĩ o rũciaro rwa kũrakarĩrwo o ta acio angĩ. Ĩndĩ Ngai-rĩ,
Amen. Amen. Tunafikisha hapo 3.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Tunafikisha 3. Sawa. Bwana asifiwe. Tunaona neno likituambia ya kwamba ati pia sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu ambazo tulitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaonekana ya kwamba hapo awali kabla tujapokea wokovu tulikuwa tunafuata dunia. Amen. Tulikuwa tunafanya mambo ni kana kwamba hatuelewi ni nini ambayo inaendelea. Amen. Tulikuwa tunatenda kulingana na nafsi zetu, tulikuwa tunatenda kulingana na kujiambia kwetu, tulikuwa tunaongozwa na yule anaambiwa. Tulikuwa tunafuata kawaida ya ulimwengu huu na kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Tunajua yule ambaye anatenda kazi ndani ya ulimwengu wakati huu ni Ibilisi Shetani. Bwana asifiwe. Kwa ajili aliachiliwa na Mungu na akaambiwa aje duniani, aliamriwa aje duniani baada ya kuasi. Haleluya. Na kwa hivyo tunajua yeye ndiye yule ambaye huwa ni roho wa kuasi. Na kwa hivyo kabla hujampokea Mungu, kabla hujaingia ndani ya wokovu, yule roho ya Ibilisi ndiye anatawala na kuongoza katika hali ya kuasi. Bwana asifiwe. Tunaambiwa tulikuwa chini yake. Amen. Haleluya. Ambazo zamani sisi sote nasi tulienda kati yao. Yaani tulikuwa tunafanya mambo katikati ya mambo ya ulimwengu. Tulikuwa tunatenda kama walimwengu. Haleluya. Kwa hivyo hatukujielewa pale awali. Praise the Lord. Hatukujielewa kamwe.
Na katika tamaa za miili yetu tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulitenda mambo ambayo hayamfurahishi Bwana. Amen. Kwa ajili ukifikiria jinsi vile Ibilisi alivyotupwa kutoka mbinguni, alivyoasi Bwana, mambo yake hayakuwa yanamfurahisha Bwana. Kwa hivyo mambo ya dhambi inaonekana kwamba haimfurahishi Bwana. Haleluya, haimfurahishi Mungu kamwe. Kwa hivyo tulitenda mapenzi ya mwili yetu na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Hata hasira ilikuwa inatutawala. Praise the Lord. Kwa hivyo ukiangalia siku ya leo na useme ya kwamba umeokoka, na ukitizama mienendo yako unaona ni kama bado inaambatana na mambo ya ulimwengu na mambo ya yule mfalme wa kuasi. Unaangalia kwamba hasira imekujaa ndani yako. Unaangalia ya kwamba unatembea na mienendo ya tamaa za miili. Haleluya. Unaangalia kwamba unatembea kwa nia yako na ile hali ya kwamba unasema au umekiri umeokoka. Bwana asifiwe. Jiulize, hebu jiulize, nani anakutawala? Umekiri wokovu, lakini unaona matendo, mienendo na tamaa, hasira bado ni kama ya yule ambaye yuko kwenye ulimwengu. Bwana asifiwe. Ni vyema kujiuliza sisi wote binafsi, ni nani anatutawala, ile hali tunakiri ya kwamba tuko ndani ya wokovu. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Lakini tumefika 3. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, sorry. Okay, endelea.
Ĩndĩ Ngai rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte, ona tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩatũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo. Na rĩrĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio.
Haleluya. Haleluya. Ati
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Haleluya. Ati Bwana hata wakati ule, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Praise the Lord. Tumeokolewa kwa neema. Hata kama tulikuwa watenda dhambi, tulikuwa tunatenda mambo mazito mabaya, Bwana kwa neema yake aliona imefaa atuokoe na aturehemu. Haleluya. Kwa ajili mpango wa Bwana pale awali ilikuwa ni kwamba binadamu akae pamoja naye. Praise the Lord. Mapenzi yake ilikuwa ni binadamu akae pamoja na yeye, na ndiposa katika ile hali yetu ya dhambi, ile hali yetu ya kutenda maovu, Mungu aliona imefaa alete mwana wake Yesu Kristo duniani, atembee kama sisi binadamu, apigwe kama sisi binadamu, ateswe kwa ajili yetu, asulubiwe msalabani, amwage damu yake, afe, aende kuzimu siku tatu, na ashinde kifo na mauti, na atoke na funguo za kuzimu. Haleluya. Mungu aliona imefaa Yesu Kristo atuokoe, ndiposa aturudishe pale alikuwa anataka tuwe awali. Praise the Lord. Na ndiposa kwa rehema yake, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, alituleta na kuturehemu katika hali ya wokovu. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vema sana tukielewa ya kwamba Mungu ni kwa rehema, rehema, grace, ya kwamba alitupenda na akatuleta katika ufalme wake. Haleluya. Haleluya. Tuendelee hapo mbele.
Na agĩtũriũkanĩria hamwe nake, agĩtũikaria hamwe nake kũrĩa igũrũ, twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka akamenyithania ũrĩa wega wake ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ, nĩ ũrĩa atũire Atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesu.
6.
Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ inyuene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi wa neema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Haleluya. Haleluya. Hati tunaambiwa ya kwamba hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo wakati Yesu Kristo alipofufuka, na ambaye alifufuliwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, wakati ulisema umekubali kuokolewa, wakati ulisema umekubali wokovu, ulifufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Kwa ajili lazima tuwe kama Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu. Kwa hiyo kama Yesu Kristo alifufuliwa kutoka kwa wafu, pia ni lazima, pia ni jambo la lazima wewe mwenyewe pia ukubali kufufuliwa kutoka kwa hiyo kifo. Haleluya. Kama vile Yesu Kristo alivyofufuliwa, kwa sababu hatuwezi kusema Yesu Kristo ni Bwana na ile hali matendo yetu, ile hali ile mienendo tuko nayo ni mienendo ambayo imekufa. Haleluya. Kwa hivyo tukikiri Yesu tunakiri uhai, tukikiri Yesu tunakiri kufufuliwa. Haleluya. Zidi kutafakari mienendo yako imefufuliwa. Haleluya. Zidi kutafakari unapokiri wokovu, mienendo yako imefufuliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo. Kwa hivyo kusudio la Mungu katika kutenda hili jambo ilikuwa ati ni audhihirishe wingi wa neema yake, ilikuwa ni dhihirisho la neema yake. Kwa hivyo tusione kana kwamba hata kama neema tuko nayo katika mbele za Bwana, eti kutenda dhambi ni jambo ambalo tunaweza fanya kiholela. Bwana asifiwe. Kwa ajili neema ya Bwana ikiwa juu yetu, haimaanishi ya kwamba utende jambo ukijua unatenda. Haleluya. Haimaanishi utende dhambi ukijua natenda dhambi, nitaenda kutubu na nitaomba msamaha, najua tu Bwana atanisamehe. Praise the Lord. Neema ni ile jambo linalokufunika kwa ajili umetenda jambo kimakosa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hata kama ulitenda jambo kwa njia ya hasira, ukawa umetenda jambo na ukawa na kutubu mbele za Bwana, kutubu katika hali ya ukweli. Bwana asifiwe. Sio kufanya mzaha mbele ya Bwana. Kwa ajili hilo jambo Bwana alifanya la kutuokoa kupitia Yesu Kristo lilikuwa la kudhihirisha neema yake. Haleluya. Kwa ajili, imagine mwana wako wa pekee umemchukua, umempatiana apigwe afe sababu ya dunia, sababu ya binadamu ambao ni watenda dhambi. Mwana wako mtakatifu umempatiana ili awe ni dhabihu la kusafisha ulimwengu. Hebu tafakari kama ingekuwa ni wewe umepatiwa hilo jukumu la kupatiana mwana wako, sidhani ungeweza. Haleluya. Ungesema kila mtu abebe msalaba yake. Praise the Lord. Kila mtu abebe msalaba wake. Haleluya. Kwa sababu wewe ni binadamu na ile neema ambayo Mungu ako nayo juu yetu kama binadamu hatuna hiyo neema, na ndiposa Bwana anatudhihirishia neema yake ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Praise the Lord. Haina mwisho. Ingawaje mwisho wa neema ya Bwana hufika wakati tunafanya jambo katika kile tunaita kutoreka. Praise the Lord. Ile tunaita wickedness. Hallelujah. Pale ndio neema ile ya Bwana hufika mwisho, ingawaje ametuambia kutuokoa ni dhihirisho la neema yake. Praise the Lord. Hallelujah. Tumefika wapi?
Na ndwakiumanire na Yeah, tumesoma.
Umesoma 8? Haya, inasema kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Mumeokolewa, ili sisi wote tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, believing ya kwamba nimeokolewa na Mungu. Haleluya. Blessed is he who believes and he has not seen, for his is the kingdom of God. Yaani umebarikiwa wewe ambaye umeamini, hujaona, ufalme wa Bwana ni wako. Haleluya. Kwa hivyo kwa ile hali ya kuamini ya kwamba umeokolewa, kusema naamini Yesu alipigwa sababu yangu, yaani kuichukua na kuifanya hiyo jambo iwe ndani yako kikamilifu, hiyo ni kukuwa na nini? Imani, na ni kuamini ya kwamba Bwana amekutendea kikamilifu. Haleluya, ambayo haikutokana na nafsi zenu ama nafsi zetu. Sio sisi tuliunda hilo jambo, kwa sababu binadamu wewe mwenyewe huwezi kujiokoa, hauwezi kujirehemu, huwezi kujitoa katika mashimo ya giza. Haleluya. Sababu ni gani? Sababu sisi tuko na udhaifu wa mwili, mili zetu ni dhaifu, na mili zetu hukimbilia dhambi zaidi kuliko vile zo hukimbilia Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiposa sio kwa nafsi zetu ambayo tumejiokoa. Haleluya. Kwa sababu kama tungeweza kujiokoa, kama tungeweza kujinunua, kama tungeweza kujirehemu, nadhania hakungekuwa na haja Mungu alete mwana wake duniani. Haleluya. Kila mtu angeweza kujiokoa kwa njia ile angeweza. Labda mtu atoe fedha zake, labda mtu aseme auze nyumba ama auze shamba anunue wokovu. Haleluya, ajirehemu. Praise the Lord. Lakini sio kutokana na nafsi zetu, kwa sababu njia zetu sio takatifu. Praise the Lord. Njia zetu sio kamilifu na sio timilifu. Haleluya. Njia zetu huwa na hitilafu. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunaambiwa ilikuja kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wokovu is a gift. Praise the Lord. It is a gift ambaye unafaa kupokea. Mtu akija na zawadi kwako, mtu akikupea zawadi, wewe unyosha mkono na unaipokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wokovu ni jambo la kunyosha mkono kupokea. Praise the Lord. Wokovu ni jambo la kulichukulia ndani ya moyo wako, kufungua moyo wako, kusurrender. Haleluya. Kujisalimisha mbele ya Bwana kwa ajili ni nini? Ni kipawa. It is a present, a gift. Haleluya. Na ukikataa kipawa, hakuna mtu atakuforce, hakuna mtu atakupatia kwa nguvu akwambie shika ama ukutupie. Ukikataa, umekataa kipawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wokovu ni jambo la kupokea. Haleluya. Lakini hata kama utapokea, ni jambo ambalo halikutokana na nafsi yako, bali lilitokana na nini? Mpango wa Mungu. Haleluya. Praise the Lord again. Amen. Twende naye.
Na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce.
Haleluya.
Nĩgũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga.
Amen.
Wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Haleluya. Ati wala sio kwa matendo ya mtu awaye yote asije akajisifu. Binadamu, the nature of humankind, ni nature yetu kukuwa tunajisifia, kufanya vitu kwa nguvu yetu. Haleluya. Iko ndani yetu kujisifia, kujifanyia mambo. Haleluya. Tuliambiwa leo asubuhi kuna watu waliombewa, Mungu akatenda, na mtu akasema, utajiri wangu nilipata kwa uweza wangu. Tuliambiwa hivyo asubuhi kwa wale walikuwa. Yaani mtu anasahau ya kwamba huwezeshwa na nguvu za Mungu kupata chochote kile ako nacho. Haleluya. Na ndiposa neno linatuambia ya kwamba hili jambo la kuokolewa si kwa matendo ya mtu awaye yote asije akajisifu. Haleluya. Mungu ndiye hutuokoa. Haleluya. Na tunajua hata Yesu Kristo mwenyewe alisema ya kwamba wakusifiwa peke yake ni nani? Ni Mungu Jehova. Ikiwa mwana wa Yesu, mwana wa Mungu Yesu Kristo Yeye mwenyewe anaweza kukiri na kukubali ati sifa na utukufu wote ni wa Mungu Baba aliye mbinguni. Hebu tafakari wewe, je? Hebu tafakari kama ni wewe ungekuwa umetenda hilo jambo, ungesemaje? Ungepatia Mungu shukrani ama ungesema ni mimi uwezo wangu, ni matendo yangu, nimejiwezesha? Haleluya. Praise the Lord. Ati maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haleluya. Kwa hivyo ni mpango Mungu alikuwa nayo kutoka zamani. Praise the Lord. Ati tuliumbwa katika Yesu Kristo tutende matendo mema. So hatukuumbwa tutendange matendo mabaya. Haleluya. Hatukuumbwa tufanye dhambi. Haleluya. Ile hali kuna yule alikuja kuweka mtego mbele yetu ndiposa tuanguke. Yule tunaambiwa ni mwana wa uasi. Haleluya. Kwa hivyo we were not created to sin. Praise the Lord. We were created to worship. We were created kutukuzisha Mungu Jehova Baba. Haleluya. Na ndiposa tunaambiwa hapa tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hivyo mienendo yetu yanafaa kukua kama vile Mungu alitarajia pale awali. Praise the Lord. Na kama wokovu, kama waliokiri wokovu, zaidi sana, zaidi sana wewe ambaye unaelewa wokovu ni kusema nini. Kwa hivyo mienendo yako, matendo yako yanafaa kukua kama vile Mungu alitarajia na kama vile Mungu aliumba kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Again, tafakari. Unaenda na ile mienendo Mungu Baba alitarajia uenende nayo pale awali. Haleluya. Ulipozaliwa upya ndani ya wokovu. Praise the Lord. Ulipozaliwa upya ndani ya wokovu, ulipowacha ulimwengu, uliposema umeacha dhambi na makosa, uliposema umeacha kuasi, uliposema umeachana na mambo ya yule mwovu shetani. Haleluya. Tafakari sana hayo. Haleluya. Tuende kwa 11.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ta ririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga, nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo nĩ ũrĩa nĩ arĩa metagwo, sorry, nĩ arĩa, sorry, andũ mataruaga na arĩa nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli. Na ha ũhoro wa na ha
Ishia 12, ishia 12.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Praise the Lord. Ati kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi, yani sisi mataifa, haleluya, sisi ambayo tulikuwa tunaitwa mataifa, mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiri na wale wanaoitwa waliotahiri. Praise the Lord. Tunakumbuka wana wa Israeli walikuwa wanatahiri kama vile Mungu alikuwa amewaagiza watahiri. Praise the Lord. Na kulingana na vile Mungu alikuwa anatembea na wana wa Israeli, walikuwa ni wateule wa Bwana, walikuwa ni taifa ambalo limechukuliwa, limeinuliwa na Bwana, limefanywa taifa teule na Bwana. Praise the Lord. Na ile jambo ambayo ilikuwa inawasimamisha kando ama inawatenganisha kando na wengine sana sana, ilikuwa ni ile ishara ya kutahiriwa. Praise the Lord. Na sababu ile nyinyi ama sisi tulikuwa tunaitwa mataifa ni kwa sababu hatulikuwa tutembei na Mungu, tulikuwa hatujaitwa taifa la Bwana, na tulikuwa hatuna ishara ya kutahiri mbele za Bwana. Haleluya. Ndiposa kuna ile kutofautisha Waliotahiri na wasiotahiri. Praise the Lord. Kwa hivyo tulikuwa tunaonekana ni mataifa, na tulikuwa mbele za Waisraeli tulikuwa ni kama chukizo, kwa ajili Bwana alikuwa hajatuteua, hajatuita. Praise the Lord. Haleluya. Hali tulikuwa tujafanya tohara ya mwilini, haleluya, iliyofanywa kwa mikono. Praise the Lord. Hiyo ndio ilikuwa ndio sheria ya wakati ule wa zamani. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya wana wa Israeli. Haleluya. Tunaambiwa ya kwamba ati zamani zile tulikuwa hatuna Kristo, tumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Praise the Lord. Kwa ajili ya ile tulikuwa tunaonekana hatuna tumaini mbele za Mungu, tulikuwa tunaonekana tumetupwa mbele za Mungu. Haleluya. Lakini kunayo jambo Mungu alifanya. Haleluya. Kwa ajili Waisraeli walifika mahali na wakawa na mioyo migumu, walifika mahali na wakakataa kupokea ile gift, ile kipawa Mungu alileta ndani ya duniani. Haleluya, ambaye ilikuwa ni Yesu Kristo mwana wake wa pekee, ambaye ilikuwa ni ile wokovu aliyetupatia kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo ilifika wakati Mungu akaleta Yesu Kristo katika ile hali, na kwa sisi kukubali, sisi mataifa, wakati mitume walipohubiri, wakati mitume walipoeneza Injili, wakati Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa duniani akitembea, wale waliokubali waliletwa ndani ya ufalme, wakawa wana wa Mungu. Praise the Lord. Kupitia kukubali wokovu. Haleluya. Lakini katika ile agano ya kitambo tulikuwa tunaona wana wa Mungu walikuwa wameteuliwa katika hali ya torati au ile law, ile tunaita law. Haleluya. Na jambo la kuashiria ile kukuwa mwana wa Mungu ilikuwa ni kwa njia ya kufanywa nini? Kupashwa tohara. Haleluya. Lakini sasa sisi mataifa tuliwezeshwa na Mungu kuweza kuja mbele zake. Tulikubalishwa kukuja mbele za Mungu katika hali ya kuokolewa. Kwa hivyo tulitolewa nje ya mji, tukatolewa katika kuwa wa mataifa, tukatolewa kukuwa watu walioachwa, watu waliokuwa ukiwa, tukaletwa ndani ya ufalme wa Bwana. Kwa hivyo Mungu alituleta karibu naye wakati wana wa Israeli walikataa lile jiwe ambalo ni Yesu Kristo, wakati walikataa ile kipawa ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo sisi tuliitwa ndani ya ufalme wa Bwana kwa ajili tulikubali nini? Tulikubali ile kipawa, basi tukawa mbele ya nani? Ya Mungu Baba. Haleluya. Kwa hivyo wakati huu unavyokiri wokovu, ulitolewa katika kukua taifa, ulitolewa kukua mwasi, ulitolewa katika kukua mtu aliyeachwa, ukaletwa mbele za Mungu, ukawa mtu aliyependwa, ukawa aliyeokolewa, ukawa aliye mbele za Bwana Mungu muumba wa dunia. Haleluya. Kwa hivyo tumefanywa warithi kwa njia ya kuokolewa au kwa njia ya wokovu. Haleluya. Praise the Lord Jesus. Amen. Tuendelee.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na 13.
13.
No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesũ-rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩmũrehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Nĩmũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo, amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩtharia rũirigo rũrĩa rwatũhakanĩtie.
Hallelujah. Amen.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakikongoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Praise the Lord. Ati lakini sasa katika Kristo Yesu nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tumeletwa karibu na Mungu Baba kwa ile damu ya Yesu Kristo, kwa ajili damu ya Yesu Kristo ilikuwa Ni dhabihu ambalo lilikuwa la kuosha dhambi. Praise the Lord. Na dhambi ndilo lilikuwa limetutenganisha au limetuondoa mbele za Bwana. Kwa ajili tulikuwa wapi? Katika ulimwengu, katika dhambi. Haleluya. Tulikuwa tunaongozwa na yule mwasi, kwa hivyo tulikuwa watenda dhambi. Lakini sasa tumeletwa katika Kristo. Sisi tuliokuwa mbali kwanza tumekuwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo alimwaga damu ili sisi tuje karibu na Mungu Baba, ili tuje katika njia ya kusafika, ili tuoshwe dhambi yetu na makosa yetu, ndio tuweze kufika karibu na Mungu Baba. Tunajua Mungu Baba ni mtakatifu. Tunajua Mungu Baba hana dhambi, hana hatia. Kwa hivyo hata ukikumbuka wakati wa pale zamani, wana wa Israeli kuna wale hawangeweza kufika katikati au karibu na madhabahu ile ya Mungu. Kunao makuhani walikuwa wanatoa ile dhabihu ya dhambi ndiposa waweze kusafika. Na ilikuwa ni katika hali ya kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, kuchinja kondoo au kuleta nafaka mbele za Mungu. Praise the Lord. Na kuhani ndiye alikuwa anafanya ile kazi kwa ajili yeye ndiye alikuwa ameteuliwa na Mungu. Praise the Lord. Lakini kwa wakati huu tunaona kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ambaye alikuwa ndiye kondoo ile imetosha, kondoo ile moja ambayo imetosha ulimwengu mzima, kwa damu yake yeye kutolewa kafara, ile damu imetuwezesha kuweza kufika karibu na Mungu Baba. Haleluya. Yeye ndiye amekuwa kuhani wetu. Praise the Lord. Ati kwa maana yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Praise the Lord. Kwa hivyo Yesu Kristo wakati alikuwa akisulubiwa, tunaambiwa kuna ile pazia ambayo ilikuwa imefunika madhabahu. Praise the Lord. Na wakati Yesu spirit yake ama uhai wake wakati ulikuwa ukirudi kwa Mungu Baba, ile pazia ilikuwa pale mbele ya madhabahu kwenye temple ilipasuka. Praise the Lord. Na chanzo chake au kiini chake cha kupasuka ilikuwa ni nini? Ni kuashiria ya kwamba sio binadamu atakayesimama katikati yako na Mungu. Haleluya. Ilikuwa ni kuashiria ya kwamba sio mtu au dhabihu la mnyama au dhabihu la nafaka ambalo litasimama katikati yako na Mungu. Haleluya. Bali ni Yesu Kristo Mwokozi wako ndiye unapitia ndani yake ili uweze kwenda kwa Mungu Baba. Haleluya. Ile damu itakayokusafisha ndio itakuwezesha kwenda kwa Mungu Baba. Haleluya. Kwa hivyo aliondoa ile pazia, akaibomoa mara mbili, akatuwezesha sisi mataifa kuweza kupita kwenda kwa Mungu Baba. Haleluya. Sisi tulikuwa ambaye tumeambiwa ni mataifa, hawapendeki, hawawezi kuja mbele ya Mungu Baba. Haleluya. Lakini sasa kwa wokovu, kwa ile gift, kwa ile kipawa, tunaweza kwenda mbele ya Mungu Baba, na Yesu Kristo kuhani mkuu ndiye anayetutetea akisema, Baba, kwa ajili ya damu yangu, kwa ajili ya damu yangu, na kwa ajili ya vile wamekubali hii kipawa, Baba, wakumbuke King of Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Tuendelee.
Naguo ũthũ-rĩ, akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. Agĩĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ uumĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo.
Hallelujah. Hallelujah.
Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Praise the Lord. Ati tunaambiwa naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Praise the Lord. Kwa hivyo Bwana Yesu Kristo aliondoa uadui. Haleluya. Aliondoa uadui kwa mwili wake, uadui ambao tulikuwa nao kati ya sisi na Mungu. Praise the Lord. Aliondoa ile uadui. Tunajua pale awali sheria ilikuwa inafuatwa kikamilifu. Praise the Lord. Sheria ya pale mbele, Torati, ilikuwa inafuatwa kikamilifu. Na kufuata Torati ilikuwa inamaanisha ufuate kutoka A hadi Z bila kubadilisha au bila kutoa sheria aina moja. Praise the Lord. Kwa hivyo ilibidi wana wa Israeli wafanye sheria zote kulingana na Bwana vile alikuwa ameagiza. Haleluya. Na kama ungevunja moja, pale kungekuwa na adui kati yako na Bwana. Haleluya. Lakini Yesu Kristo alipokuja, tunaambiwa aje? Aliondoa uadui kwa mwili wake. Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo. Sheria ya amri, ile sheria ilikuwa pale awali, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi zake. Haleluya. Kumbuka Yesu Kristo alikuja, alisema hakuja kuondoa ile sheria ilikuwa mbele. Haleluya. Bali alikuja kuitia nguvu. Haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa katika hii tendo lake alileta ile sheria ilikuwa pale mbele, akaileta pamoja naye, akaifanya kuwa mmoja ndani ya nafsi zake. Haleluya. Na ndiposa siku ya leo kwa kukiri tu peke yake inasema Bwana amekuokoa, amekuondolea uadui ule ulikuwa mbele yako au katikati yako na yeye. Haleluya. Kwa kukiri tu Yesu Kristo, ile sheria pale awali iko ndani ya nafsi ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo amesimamia zile sheria zote zilizokuwa pale awali. Amen. Akaifanya iwe ndani yake, yeye na sheria kuwa mmoja ndani ya nafsi yake. Haleluya. Kwa hivyo kwa kusema nimeokoka ndani ya Yesu Kristo na ni Mwokozi wa maisha yangu, inamaanisha sheria imeandikwa ndani ya moyo wako. Praise the Lord. Praise the Lord again. Akasema hivi, naye akisha kuondoa ule uadui, mwili wake ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake. Akafanya nini? Amani katikati ya sheria na katikati ya hili dhabihu ambalo yeye alilolitoa kama mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kwa hivyo kile kilichotokea kwa hili tendo ni amani ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Na ndiposa tunaambiwa aje? Yesu Kristo, he is the Prince of Peace. Haleluya. Peace that surpasses all understanding. Yaani amani ambayo inapita fahamu zote. Haleluya. Na neno limetudhihirishia siku ya leo, kitendo kile alifanya kabisa kabisa limetupatia amani. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unajisikia ukiwa na amani ukiwa ndani ya wokovu wa Yesu, ama bado unajisikia ukiyumbayumba, ukisumbuliwa na mambo ya dunia. Bwana asifiwe. Kwa ajili mimi neno limeniambia hapa, Bwana Yesu amenifanyia amani katika ile dhabihu na kuileta sheria pamoja naye ikafanywa kuwa nini? Mtu mmoja. Haleluya. Mimi najisikia nikiwa na amani ndani ya Yesu Kristo, amani ambayo inapita fahamu zote. Haleluya. Kwa hivyo hata wewe mahali uko, pokea amani, amani ya Yesu, amani ya Yesu ndani ya maisha yako. Haleluya. Amen.
Agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ, thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, o na thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie, o nao. Nĩgũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa Roho o ũmwe.
Haleluya.
Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwa wale waliokuwa karibu.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Praise the Lord. Ati akaja akahubiri amani kwa hiyo nyinyi mliokuwa mbali na amani kwa wao wale waliokuwa karibu. Haleluya. Kwa hivyo amani yake ni jambo la kusambaa kila mahali. Kwa yule aliye mbali, yule angependa. Kwa yule aliye karibu, yule angependa. Amani yake imesambaa kwa yoyote yule amefungua moyo wake. Praise the Lord. Kwa yoyote yule ambaye amekubali, amejisalimisha mbele ya Bwana. Haleluya. Na kama uko karibu na mtu amelala, tafadhali mgonge, mwambie amke. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Bwana akaleta amani kwa yule aliye mbali na yule aliye karibu. Haleluya. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Haleluya. By one spirit tumepata njia ya kumkaribia Bwana. Kwa hivyo pale awali hatukuwa na njia ya kumkaribia Bwana. Tulikuwa tumeambiwa sisi ni watu wa mataifa. Hatukuwa na njia ambayo tungefika mbele za Bwana au tuende mbele za Bwana. Neno linatuambia ya kwamba Yesu Kristo ndiye utujuza wapi? Kwa Baba. Haleluya. Yesu Kristo ndiye utujuza kwa Baba. Kwa hivyo alituundia njia ya kuweza kwenda mbele za Baba. Haleluya. Kumbuka pale alipoambia mitume wakati alipokuwa ashasulubiwa, aliambia mitume aje, msitoke kule mpaka ambapo Roho wangu Mtakatifu atakapowajia. Haleluya. Kwa nini alikuwa amewaambia wangoje Roho wake Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi. Haleluya. Na Roho Mtakatifu angewasaidia kuweza kutembea hii journey au hii tunaita safari, angewezesha kuitembea, kuweza kusimama ndani ya Bwana. Haleluya. Kuweza kufika karibu na Bwana. Haleluya. Kuweza kufika mbele za Bwana. Haleluya. Na ndiposa tunaambiwa katika, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Haleluya. Roho msaidizi. Sijui kama unajihisi kama uko na Roho msaidizi ndani yako. Haleluya. Roho mpatanishi, mpatanishi wetu na Mungu. Haleluya. Ambaye Yesu Kristo alitupatia. Haleluya. Kwa sababu kabla Yesu Kristo aenende mbinguni, Roho Mtakatifu hakukuwa hapa. Haleluya. Ilikuwa ni Yesu Kristo anatembea na mitume. Haleluya. Lakini wakati Yesu Kristo alienda, kwa sababu wakati wake ulikuwa umeisha duniani, ile kazi alikuwa amekuja kufanya ilikuwa ishakamilika. Ile kipawa alikuwa anakuja kutupatia alishatupatia. Haleluya. Kwa hivyo wakati wake ulikuwa umeisha, na ndiposa ingebidi arudi kwa Baba na tuachie msaidizi aweze kutuongoza katika hii safari. Roho mmoja wa kutupatanisha, wa kukaribia Mungu Baba. Haleluya. Sijui kama unajihisi kama uko na Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unataka kumkaribia Bwana. Haleluya. Kwa ajili tumeambiwa ni kipawa ya kukubali. Haleluya. So kama unataka kumkaribia Bwana, hebu anza kukubali mahali umekaa. Ndani ya moyo wako, anza kukubali hiyo kipawa. Anza kukubali huo upatanisho. Anza kukubali ya kwamba pazia ilipasuka ili wewe uweze kufika mbele za Bwana. Haleluya. Anza kukubali ya kwamba Yesu Kristo aliunda, alitengeza njia, alitengeza mapito ili wewe uweze kumkaribia Bwana. Haleluya. Anza kukubali mahali umekaa. Praise the Lord. Fungua, jisalimishe mbele za Bwana. Haleluya. Amen. Endelea. 19.
Nĩ ũndũ wa ũguo, rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii, nake Kristo Jesũ we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine.
Hallelujah.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Haleluya. Hadi tunaambiwa sasa. Sasa nyinyi, basi tangu sasa nyinyi sio wengine, basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Haleluya. Kwa hivyo mnaambiwa nyinyi sio wapita njia. Nyinyi ambaye mnajua Yesu Kristo. Siongei habari ya yule hajaokoka. Naongea habari ya yule amesema ameokoka na amekiri neno la Yesu Kristo, amekiri ile kipawa. Haleluya. Mnaambiwa tangu sasa nyinyi sio wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Haleluya. Kwa hivyo ninapowaambia jisikieni mkiwa katika nyumba ya baba yenu, kwani namaanisha aje? Namaanisha nyinyi sio wageni katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Nyinyi ni wenyeji wala sio wapita njia. Kwa hivyo mwafaa kuelewa mambo ambayo yanafanyika katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Mnafaa kukuwa na ile maarifa ya mambo ambayo hutendeka katika nyumba ya Bwana. Amen. Mnafaa kukuwa na ujuzi ya kile Baba huwa ananena kuhusu watu wake. Amen. Mnafaa kukuwa na ile kuunderstand ya kwamba Bwana yu pamoja nanyi. Amen. Msikae kama wale wapita njia ambao hawajui nyumba ya baba yao, ambao hawajui mienendo ya baba yao, ambao hawaelewi maagizo ya baba yao. Msikae kama mpita njia ambaye hajui ya kwamba anaweza enda mbele ya baba yake na mnenee na msihi na mtukuze na msifu. Haleluya. Usikae kama mpita njia ambaye hajielewi. Praise the Lord. Wewe ni mwenyeji katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Sema mimi ni mwenyeji. Mimi ni mwenyeji katika nyumba ya Baba. Haleluya. Pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Amen. Haleluya. You are in the house of your father. Amen. Uko kwa nyumba ya baba yako. Haleluya. Kwa hivyo furahia sana. Praise the Lord. Furahia sana ukijua uko katika nyumba ya baba yako. Amen. Ati watu wa nyumbani mwake Mungu. Praise the Lord. Haleluya. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Ukikumbuka mitume wa Yesu. Haleluya. Ukikumbuka mitume wa Yesu, ile nguvu walikuwa wanatembea nayo. Haleluya. Wale walikuwa wanatembea karibu na Yesu Kristo. Kumbuka ile nguvu walikuwa wanatembea nayo. Kumbuka ile imani walikuwa wanatembea nayo. Ati wangeenda mahali mpaka mapepo yalikuwa yanatoa ushuhuda yakisema, Peter we know, Paul we know. Haleluya. Wakati kuna yule jamaa alijaribu kufanya kama vile aliona Petero akifanya kufukuza mapepo. Haleluya. Kama vile aliona Paulo akifukuza mapepo. Haleluya. Lakini hata mapepo ilikuwa inajua mitume wa Yesu, mpaka wanasema Peter we know, Paul we know. Huyu mwingine anaulizwa wewe ni nani? Kwa ajili alikuwa ni mpita njia, hakuwa mwenyeji wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wewe kama ni mfuasi wa Yesu, haleluya, wewe kama ni mtumwa wa Yesu, haleluya, wewe ni mwenyeji. Bwana asifiwe. Wewe ni mwenyeji. Haleluya. Wewe ni mwenyeji. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii wa Kristo. Haleluya. Nabii wa Kristo ni nani? Nabii ni yule mtu ananena na jambo linatendeka. Nabii ni yule anasema nenda upate na unapata. Haleluya. Nabii ni yule anakataa magonjwa na magonjwa yanaondoka. Haleluya. Nabii ni yule anafukuza pepo zinaondoka. Haleluya. Nabii ni yule anasema katika jina la Yesu nchi ya Kenya imekombolewa. Haleluya. Nabii ni yule anasimama kwa nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo wewe je ambaye umekiri kipawa cha Yesu, unaweza kusimama na hiyo nguvu na mamlaka ya hiyo kipawa na useme jambo liondoke na liondoke? Unaweza kusimama mahali na uambie huu mlima songa, na mlima ukasonga. Haleluya. Unaweza simama na ucommand anga itende Amen. Haleluya. Tumepatiwa msingi wa mitume na manabii wa Kristo. Haleluya. Praise the Lord. Twende 21.
Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake o na inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa Roho.
Haleluya.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Praise the Lord. Ati katika yeye jengo lote limeungamanishwa vema na kukaa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wewe ni kazi ambayo imekamilika. Praise the Lord. Kwa wokovu wewe ni kazi ambayo imekamilika. Haleluya. Imeshikamanishwa, imeungamanishwa, ikawa jambo kamilifu. Haleluya. Kwa hivyo ukiamka asubuhi, command your day. Praise the Lord. Ukienenda pali popote, command njia yako. Haleluya. Ukiona jambo limekuja mbele zako, likemee liondoke. Haleluya. Kwa ajili umeshikamanishwa hekalu kamilifu. Na tunajua hekalu kamilifu inakuwa na dari, inakuwa na mlango, inakuwa na sakafu, iko na msingi, iko na madirisha, iko na kila kitu. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe ni mkamilifu, kama wewe ni mkamilifu ndani ya Bwana, kuwa an all-rounded Christian. Haleluya. Mkristo ambaye ameokoka kikamilifu. Haleluya. Sio kukaa kama mpita njia. Amen. Haleluya. Haleluya. Ati tunaambiwa katika yeye jengo lote limeungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Haleluya. Kwa hivyo umefanywa takatifu katika Bwana. Haleluya. Kwa dhabihu la Yesu Kristo, bali sio kwa matendo yetu. Haleluya. Katika yeye nyinyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya. Wewe unaitwa maskani ya Mungu. Haleluya. Kumbuka Bwana alisema aje? Hataandika sheria zake katika zile mawe tena, bali ataandika sheria zake wapi? Katika mioyo yetu. Amen. Unakumbuka zile sheria zilikuwa zimeandikwa zikawekwa wapi? Katika sanduku la agano. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo uko kama sanduku la agano. Haleluya. Ambalo lina nguvu kwa ajili sheria imeandikwa ndani ya moyo yako. Haleluya. Na wewe umefanywa hekalu ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo sheria ya Bwana imesimama ndani yako. Praise the Lord. Katika yeye nyinyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya. Kwa hivyo hii yote imewezeshwa katika Roho wa Bwana. Haleluya. Sio jambo la mwili, sio jambo la kuelewa na nafsi zetu. Haleluya. Ni jambo la kusaidiwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kupenya. Amen. Na tunapenya tukielekea wapi? Tunapenya tukielekea mbinguni. Haleluya. There's a day nilikuwa naambia the youth, haleluya, inaweza kuwa jambo la furaha. Haleluya. Jambo la furaha sisi wote tukikutana mbinguni. Amen. Ati tukitembea kule katika zile streets of gold, ukiangalia kama vile Yesu alisema ameenda kututengezea nini? Mansions. Ameenda kututengezea nyumba. Haleluya. Nilikuwa nasema inaweza kuwa jambo la furaha if ninaweza pita nikiangalia, naona nyumba ya brother Peter, naona nyumba ya James, naona nyumba ya Janet imeandikwa kule. Haleluya. Na ninaelewa ya kwamba huyu brother, huyu sister alitoboa na amefika mbinguni. Haleluya. Ati tukitoka wakati wa kusifu, tunasifu Mungu tukiwa sisi wote. Haleluya. Wakati wa sifa mbinguni tunatoka tukiwa wote na tunasema, ah, brother, sister, you made it. Haleluya. Tumefanywa kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya. Hili jambo ni la Roho. Haleluya. Kwa hivyo kubali Roho Mtakatifu akusaidie Katika hii safari akusaidie ufike ukiwa hekalu kamilifu timilifu. Haleluya. Akusaidie uishi ukiwa mwenyeji na sio mpita njia wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Ukiishi ukiwa hekalu imekamilika. Haleluya. Na tukikutana sisi sote mbinguni in the lands of gold and honey, tunasifu Mungu tukisema we made it. Haleluya. We made it. Haleluya. We made it. Haleluya. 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 Na Bwana wabariki sana. Mkikubali kusurrender, mkikubali kupokea gift hii, gift Yesu Kristo alitupatia ili tuwe na amani na ili tuweze kwenda mbele ya Baba bila kuwa na kizuizi ama kizingiti chochote. Haleluya. Na Bwana wabariki sana na watendee nyinyi na nyumba zenu zote na wafungulie njia zenu. Haleluya. Amani ya Bwana. Haleluya. Na kama kuna yeyote angependa kupokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yake, wakati huu ni wako. Feel free, kwa sababu uko katika nyumba ya Bwana, pahali palipo wokovu, palipo uweza, palipo uponyaji. Haleluya. Ametenda maajabu